Kama mmeamua kuishi pamoja na kushirikiana kwa pamoja kama ndugu, ni jambo zuri sana. Mimi nitawapa mwanga wa maisha.
Bibi, sijaelewa unamaanisha nini hapo kusema utatupa mwanga wa maisha.
Baba yenu aliacha kampuni mbili ambazo mimi nazisimamia kwa sasa. Sasa kama mtakuwa mko tayari, mtaungana vizuri. Haina shida, mimi nitawaunganisha, kila mtu atasimamia kampuni moja.
Sasa bibi, ulichelewa wapi kutukabidhi hizo kampuni mpaka tunahangaika na maisha ya mtaani?
Hapana, lengo langu lilikuwa zuri tu. Nilitaka msome kwanza, mpate elimu.
Basi sawa, mimi nafikiri hapo hatuna haja ya kupoteza muda. Wewe waite wafanyakazi wako, waambie mabosi tunaingia.
Kuwajulisha sio shida. Angalizo ni moja tu. Sitaki muwasumbue wafanyakazi wangu. Mimi nitabaki kama msimamizi mkuu na nyie kazi yenu ni kusimamia tu na si vinginevyo. Mmenielewa?
Sasa bibi, hapo ndo umeanza kuzingua sasa nawe.
Si tumebadilika, tunafanya kazi.
Hivi unajua sipendi unavyochelewa kazini. Jitahidi unawahi kufika kazini.
Sawa, nimekuelewa mpenzi.
Masuala ya mapenzi ni huko nyumbani, sio hapa ofisini. Nadhani tumeelewana.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba nisiwe na kuita mpenzi tukiwa hapa ofisini, right?
Ni kitu gani ambacho hujaelewa? Hebu nenda kaendelea na kazi zako.
Pole sana mwanangu. Na ndio maana kipindi kile nilikwambia mwanangu, umri wako bado mdogo, soma kwanza, pata elimu yako, Mungu akujalie upate kazi yako, panga malengo ya maisha yako ya kesho. Sidhani kama kungetokea kikaragosi wowote wa kuanza kukusumbua, lakini uliniona mimi sijitambui. Umeona kilichokupata? Umeona kilichokupata?
Mama, usiniseme sana. Nahitaji faraja yako. Nimeshajifunza.
Sio kama nakusema, ila nakwambia watoto wa sasa hivi hamsikii wakubwa zenu wanawaambia kitu gani. Mkishajiona mmekuwa kidogo tu, mnajifanya kila kitu mnajua. Kiko wapi?
Nimeshakuelewa. Naomba nikapumzike mama.
Nenda kapumzike. Eh? Wewe usitake kuniambia na mimba pia unayo? Nini? Una mimba? Mwanangu, nitaweza kukulea vipi wewe na hiyo mimba yako?
Sasa wewe naye pale ukataka kuzingua na unamjua bibi kabisa, ukimletea mieyusho naye anakuzingua, afu kaanza kuwa mbishi.
Lakini si mwanangu aishapita huyu, sijaelewa nini. Sikia, tukubaliane. Wewe unataka kusimamia kampuni gani?
Ah, mimi ya vioo mwanangu.
Vyoo? Sasa wewe mwanangu, sasa wewe na vyoo wapi na wapi mwanangu? Sikia, simamia madawa mwanangu, hiyo itakufaa. Alafu utakuta na kila aina ya mwanamke. Niamini mimi nakwambia mwanangu.
Kwa lengo lako nipata wanawake wenye UTI au sio?
Ah, hamna, sio hivyo.
Mimi nasimamia vioo, afu vioo unajua ile unyamwezi watoto kibao, afu vioo vya simu. Ah, we. Si unajua mimi mzee watoto.
Sasa hapo nataka tubishane na hakuna faida utakayoipata. Tufanye kitu kimoja. Wewe simamia kampuni ya madawa, alafu mimi nisimamie vyoo. Tukubaliane tukampange bibi. Alafu mimi naye tunaweka makubaliano. Baada ya wiki moja unakuja ofisini kwangu, baada ya wiki moja unakuja ofisini kwako. Hapo unasemaje mwanangu?
Kama umeongea ka kitu hivi.
Sio kitu boy, sio kitu.
Fresh, tufanye hivyo. Ina.
Fresh, tunaweza kumpange bibi sasa.
Nyumba uliompanga ni nzuri, lakini itapendeza kama utaleta na ua lake.
Sasa ua la nini mama? Mimi sipendi maua.
Hujanielewa bado. Mimi naamaanisha mke. Yaani inabidi utafute mwanamke uoe.
Mama, nina mwezi mmoja tu kazini. Hizo pesa za kufanya process za kuoa nazitoa wapi? Mimi bado sijafanikiwa mama.
Unataka mpaka upate mafanikio gani? Au unasubiri nikifa ndio uoe?
Mama, ni kweli kabisa hata mimi natamani kuoa. Lakini sitaki nioe mwanamke ambaye hajitambui. Nakumbuka hata marehemu bibi yangu alishia kuniambia kwamba nikitaka kuoa napaswa kuwa makini sana. Kwa sababu kadri miaka inavyozidi kwenda, fikra na mioyo ya watu inazidi kubadilika. Mapenzi ya dhati yanazidi kupotea. Sasa hata kwenye maombi yangu huwa naomba kabisa, namwambia Mungu kwamba siku nikipata mke basi nipate mke ambaye ana hofu ya Mungu. Maana imekuwa ni vigumu sana kumpata mwanamke anayejua wajibu wake kwa mwanamume.
Ni sawa unachokisema, lakini mwanangu, inabidi uoe. Maisha sasa hivi yamekuwa ni tofauti. Wewe hapo unajiona bado mdogo, lakini umri wako ni mkubwa mwanangu. Umeshafikia hatua ya kuoa kabisa. Hebu jitahidi basi uoe. Eh? Yaani umekosa kabisa mwanamke wa kuoa. Wanawake walivyo wengi hivyo.
Tatizo lako wewe mama, unashindwa kumuelewa. Nimekwambia mimi nataka nikioa nioe mwanamke mwenye sifa ninazozitaka. Sasa kumpata mwanamke mwenye sifa kama ninazozitaka mimi, hapo ndo mtihani unapoanzia. Kama nikipata mwanamke sahihi, basi nitaoa tu mama. Wala haina shida.
Haya. Kama umekosa sana, mimi kuna rafiki yangu mmoja na binti yake aliolewa huko mjini. Sasa mwanaume wake amemfanyia visa mpaka ameamua kutoroka. Sasa kama utaweza, mimi nikuunganishe kwa huyo binti yake. Kama mtakubaliana, basi muoane.
Sasa hapo mama ni kuanza kunitafutia mwanamke wa kuishi naye sasa. Mimi kwa sasa siko tayari kuoa mama. Muda wangu ukifika nitakwambia. Nikimpata mwanamke mwenye sifa ninazozitaka basi nitakwambia sasa hivi mama nimeshapata mwanamke, basi ndio naweza nikaoa sasa.
Mwanangu, nasema huyo mwanamke ana tabia nzuri, alafu ni mpole, ana heshima, yuko vizuri sana. Ngoja mimi nitajaribu kuzungumza naye, alafu akinipa jibu nitakupatia. Kama itawezekana nitamwambia aje hapa ili muweze kukutana, muweze kuongea vizuri.
Haya mama, mimi ngoja nielekee kazini saa hizi.
Ukitoka utafunga. Mimi nikirudi nitatumia funguo zangu.
Aya, sawa, kazi njema.
Good morning, madam.
Ni nani kakuruhusu kuingia ofisini kwangu bila taarifa?
Taratibu basi. Mbona mimi naongea taratibu alafu unapayuka?
Ongea na kusikia.
Kwanza ningependa nijitambulishe. Mimi naitwa mtoto wa bosi.
Mtoto wa bosi ndo jina gani hilo?
Namaanisha mimi ni mtoto wa Magdalena, mke wa marehemu Tungaraza. Usiogope. Sijaja hapa kwa ajili ya kukufukuza kazi. Utasaini hapo kwamba mimi ndo bosi wako mkuu. Na kuanzia leo usimsumbue bi mkubwa. Chochote utakachohitaji utaripoti kwangu. Na mapumziko ya siku 3. Kwa hiyo nitaanza kazi Jumatatu. Bye.
Mwanangu yuko vizuri sana. Na mimi namwamini kabisa kama watakuja kuonana watapendana tu.
Mimi nimekuelewa. Ila kuna tatizo ambalo linanichanganya akili yangu. Sielewi kama swala lako litawezekana.
Shida gani tena hiyo?
Binti yangu wakati anatoka mjini nilijua hana tatizo lolote. Lakini kumbe ni mjamzito.
Mjamzito?
Na ndio maana hata ukiwa unaongea na mimi nashindwa kuchangia chochote. Sababu hata aliponiambia kwamba yeye ni mjamzito niliishiwa na nguvu kabisa.
Aha. Nimepata wazo.
Wazo? Wazo gani?
Well, nimekutana na pisi. Afu ndio nilipewa kusimamia ofisi mwanangu.
Acha masiara.
Mimi nakwambia siachi. Ile lazima nipite nayo.
Sema na mimi kesho mwanangu nataka niingie kule.
Ila bibi kanipanga kwamba kesho atakuwa anafanya tangazo. Kwa hiyo hapa mpaka Jumatatu ndio kutakuwa na utulivu mzuri wa mimi kwenda kule.
So fresh, ila usijali. Hata kama hakuna mademu, lazima tuzitafute pisi ndo tuziajiri kwenye ofisi zetu, pisi kali.
Yaani lazima upate pisi fulani za nyama. Oa. Sasa mwanangu umetisha sana.
Yeah, jana unakuwa ni mwingi mwanangu. Jana unakuwa ni mwingi.
Sema poa. Tuzitu basi. Unanifunge.
Ah, nataka nikufunge tena. Ondoka.
Maria. Maria.
Nini wewe? Mbona unapenda kunisumbua?
Sikuwa na maana ya kusumbua ila nimekuja kukujulia hali tu mpenzi.
Mara ngapi nimekuambia swala kuniita mpenzi ofisini kwangu?
I'm sorry. I was just
Just what? Naomba utoke ofisini kwangu.
Maria. Una shida gani? Unajua mimi sikuelewi.
Unielewi nini? Naongea Kichina hapa. Naomba utoke. Toka ofisini kwangu.